Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Polisi Tanzania ikiwamo Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana licha ya kwamba Simba wao ni favorite zaidi wa mchezo huu, lakini Polisi Tanzania wao hawatakuwa wanyonge, na ipo sababu ya msingi ya wao kuupeleka mchezo huu kule Mwanza. Bila shaka ni kutafuta sapoti ya nguvu ya mashabiki wa soka kanda ya Ziwa, lakini kuna kitu wamesahau kwamba hizi timu mbili za Kariakoo sio kila mkoa tu, kanda ya Ziwa zina mashabiki wengi zaidi sana.
Hizi timu mbili kila mkoa ni kwao. Ukienda ya kanda ya Ziwa kwa ukienda wewe unasema wewe hapa ni kwenu. Hapana, unafika ndo kama hivyo uwanjani unaona 70% au 80 wana yule ambaye wewe unamuita mwenyeji, I mean mgeni, alafu wewe mwenyeji una 30% katika mechi.
80 kabisa ndio mwenyeji
Of course katika mechi hii hapa pia Simba wanazingatia, unajua moja kati ya vitu ambavyo unajua calculations zile za mechi, yani hata kocha wa Simba walimsikia calculation ya mechi zilizobaki. Kwa hiyo moja kati ya mechi ambayo pia ni kipaumbele kwa Simba katika hizi mechi ambazo zimebakia mechi 7, kuna mechi tatu hapo kama watashinda, unajua pointi 67, sina pointi 67. Wakifanikiwa kushinda mechi tatu kati ya 7 zilizobaki ni kwamba wanafikisha pointi 76.
watafikia na 76.
Wakifikisha pointi 76 maana yake ni kwamba hakuna timu nyingine yoyote, ni Yanga tu ndio inaweza kufikia pointi 76, lakini kutokana na goal difference ambayo of course kuna zaidi ya goli 20 ambazo haiwezekani, yani Yanga ashinde hizi mechi zilizobakia ambazo anacheza goli 7, goli 9, goli 5, ndio anaweza akafuta hiyo gap ya goal difference kati yake na Simba.
Inaweza kufika, yeah. 20, ya mechi nne, tano tano, goli tano tano, goli tano sita
Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo mwalimu wa Simba lazima atakuwa ameweka kipaumbele. Kwa hiyo ni waita ni strategic game. Ni mechi ambayo strategically anaingia kwa ajili ya kutaka kupata ushindi. Kwa hiyo ndio unaangalia sasa aina ya mpira ambao Simba wataingia nayo kutaka kwenda kushinda, aina ya mpira ambao Polisi Tanzania wataingia nayo kutaka kwenda kushinda. Kwa hiyo tactically ni mechi ambayo huaga tactical discipline ndio huwa inaamua matokeo kama haya, kwa maana nidhamu ya kufuata maelekezo ya kocha ndio vitu pekee ambavyo huwa vinaenda kuamua mechi kama hizi, kwa sababu ukiangalia kwa ubora hata wa wachezaji, ndio wachezaji wa Simba kwa ubora, kwa mfano kama kina John Bocco mchezaji bora wa mwezi uliopita, lakini ukiangalia pia hata kwa wachezaji wa Polisi Tanzania akina Makame, akina Pato, akina Darwesh Saliboko, bado ni wachezaji ambao wana ubora, wana viwango vya kuweza kushindana na timu yoyote hapa Tanzania.
ya ndani.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa hata mwalimu Malale 50 nafasi ya kuweza kuwa na asilimia ya kuweza kupata ushindi katika mechi kama hii.
Bila shaka Salamba, kwenye karatasi ni obvious kwamba Simba ni favorite eh? Kwenye karatasi yeah. Kwa hiyo Polisi walichokifanya, kama ukikosa mwana usikose hata na maji ya moto, manake upigwe uwanjani, lakini na wewe umevuna pale uwanjani.
Na kimsingi ndio ukiangalia kwa aina ya uwanja wa Kirumba tumezungumza, kwanza ni uwanja mkubwa ambao unaingiza mashabiki wengi, lakini pia kanda ya Ziwa unapozungumzia Simba na Yanga ni sehemu ambayo zina mashabiki wengi. Kwa hiyo obviously ukichukua mechi ya Simba ukaipeleka Kirumba, tayari uwezekano wa kupata mapato makubwa inakuwa ni mara mbili ya kile ambacho ungepata pengine Moshi.
Nyumbani kwao.
Kwa hiyo wameangalia hiyo faida, lakini pia ukiangalia ni kiwanja ambacho kinaruhusu kuweza kucheza, ni miongoni mwa viwanja vizuri ambavyo vinaruhusu display, lakini kile ambacho kimeweza kujitoa zaidi ukiangalia kwenye mpango wao wa kikosi, tulikuwa tunaangalia na hali hapa, mwalimu wa 50 kweli ameingia katika mechi ya leo kwamba mechi anaitaka, ameingia na approach kuhakikisha kwamba anaweza kujaribu kwenda kuwazuia Simba, ukiangalia kikosi ambacho ameweza kukipanga. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo Polisi wameingia na wenyewe kimkakati, wakiwa naamini kwamba wanaweza kwenda kupata matokeo katika mechi ambayo itakuwa ni mechi ya kwanza wako nyumbani, lakini pia aina ya kiwanja ambacho wanaenda kutumia ni uwanja ambao ni uwanja rafiki sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza hata kama watakwenda kupata matokeo, maana kwanza wana faida ya mashabiki, kwa maana watapata kiasi cha pesa, lakini bado wana nafasi ya kuweza kutengeneza matokeo kutokana na approach ambayo wameweza kuitumia na watu ambao wamekwenda kuanza nao. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wa 50 kwa mechi ya leo hii anaitaka kupata matokeo au hata pointi moja katika mechi ya leo hii.
Salamba Ali, asante kwa tathmini ya awali. Hivi sasa tuelekee moja kwa moja katika uwanja wa CCM Kirumba tukiungana na mwenzetu Elius Kambili. Atmosphere inaonekana kuwa ni kubwa sana hapo na mashabiki mwitikio ni mkubwa. Huu ni mchezo ambao unaangaliwa vipi hapo Mwanza?
Ya, Kusema kweli, Hashim Ibwe, mchezo huu leo una uzito mkubwa sana hapa jijini Mwanza, ukizingatia kwamba watu wa Mwanza burudani ya ligi kuu kwa msimu huu hapa CCM Kirumba imekuwa ni adimu kidogo. Hivyo kama unavyoona wananchi, wanasema mashabiki kutoka viunga mbalimbali vilivyo karibu na uwanja wa CCM Kirumba wameweza kujitokeza katika uwanja huu tangu asubuhi ili kuhakikisha wanaweza kutazama mtanange huu wa Polisi Tanzania na Simba Sports Club kutoka pale jijini Dar es Salaam. Nikwambie tu kwamba misafara ya watu kuingia uwanjani ilianza asubuhi saa 4 na mpaka hivi sasa wengi wanaendelea kuingia ndani, na utaratibu upo mzuri wa kuweza watu wote kuingia uwanjani na hali ya usalama ni nzuri. Hali ya uwanja kama inavyoonekana ni nzuri kabisa kuweza kubeba mtanange huu ambao utaanza saa 10 kamili leo.
Na ukiangalia pengine maandalizi ya timu zote mbili, tunategemea kuona mchezo wa vipi?
Kiukweli kabisa niliweza kushuhudia mazoezi ya jana Polisi Tanzania na Simba pia, lakini nisiwe na maneno mengi zaidi, lakini nao hapa makocha wa timu zote mbili, nikianza na kocha mgeni Selemani Matola. Matola, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Labda utujuze maandalizi mpaka hivi sasa yako vipi katika kikosi chako?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa asilimia kubwa kabisa, maandalizi yako vizuri kabisa, kikosi changu kiko salama na tuko tayari kwa kuweza kupata matokeo matatu katika gemu hii ya leo.
Labda hamu au kiu ya mashabiki wengi sana ni kumuona kiungo Clatous Chama ambaye katoka katika msiba, lakini leo hii hayupo kabisa katika timu. Labda ni mipango au ni kipi ambacho kimetokea?
Kikweli Chama bado hajafika baada ya kujua kwa watu tunavyoelewa kabisa kapatwa na msiba, kwa hiyo tulimpa mapumziko kidogo amalize matatizo yake. Next week tutakutana naye Dar es Salaam. Kwa hiyo hatutakuwa naye Chama katika kikosi cha leo, kwa hiyo wachezaji waliopo wako vizuri kuhakikisha tunapata pointi tatu katika game ya leo.
Mlipata ushindi wa magoli 2-0 katika mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam. Leo hii Polisi wamekuja kivingine na hata ukicheki hamasa yao kidogo imebadilika. Labda kama Simba, timu ambayo inaelekea kutetea ubingwa, kipi ambacho amejiandaa?
Ni kweli tulishinda game ya kwanza, lakini haikuwa rahisi, ilikuwa game ngumu. Nafikiri ile imepita, inapokuja game nyingine mipango yote iko mingine kabisa. Na kwa hiyo nasema mechi sio rahisi. Mechi ni ngumu, Polisi wana timu nzuri, kwa hiyo tunasema tunawaheshimu, lakini yote kwa yote tumejipanga pamoja na ugumu wao tuweze kupata pointi tatu katika game ya leo.
Asante coach, nikutakie maandalizi mema ya mwisho mwisho kuelekea mtanange huu.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam, huyo ni Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba ambaye ametuelezea kuhusu maandalizi ya timu yake, pia amefafanua kuhusu kukosekana kwa kiungo Clatous Chama kwenye kikosi cha Simba leo. Pembeni yangu pia ninaye kocha mkuu wa timu ya Polisi Tanzania, huyu ni Melale Hamsini, kocha ambaye amedumu katika vilabu mbalimbali hapa nchini, lakini leo hii anakutana na Simba katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Polisi wameamua kutumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani leo. Coach, mambo vipi?
Safi kabisa, vipi?
Labda utujuze maandalizi yako kuelekea mchezo huu ambao utaanza dakika chache zijazo.
Ni jambo la kwanza tunamshukuru Mungu, tumeingia Mwanza na tumefanya ni mazoezi ni kwa muda ni wa siku zetu 2 mpaka 3, lakini kama ulivyoniuliza ni mchezo wa leo ni mchezo mgumu. Ukiangalia Simba leo ndio ni mechi yao, wanahitaji point 3 ili waukaribie zaidi ni ubingwa, lakini hata sisi leo tunazihitaji point 3 ni za Simba ili tuikaribie zaidi nafasi yani ambapo sisi tunahitaji zaidi. Ni kiujumla sio rahisi. Timu ya Simba ukizingatia ni timu nzuri, alafu ina wachezaji wengi ni wabunifu ambapo wanaweza kuimaliza mechi, yani ni individual. Sasa hilo sisi tumelijua na vijana wangu ni mwataarifu zaidi, msifanye ni makosa mengi sehemu yetu ni ya ulinzi na tuwaiteki yani kwa heshima zaidi. Hatutoishambulia kama vile watu wanavyojua, lakini tutawashambulia, ndio imani yangu, na chance tutazitengeza nyingi. Lakini sasa, lakini cha busara tunaicheza hii mechi ni kwa heshima kubwa, kuiheshimu Simba. Tunajua Simba timu kubwa, lakini vile vile tunajua Simba ina wachezaji ni wazuri ambapo wanaweza kuimaliza mechi.
Labda kocha ungetujuza katika mechi tatu za mwisho Simba wao wana trend ya kupata mabao matatu, lakini wewe una trend ya kupata bao moja moja. Labda umejiandaa vipi katika hili?
Ndio maana nimekwambia mwanzo kuwa Simba ni timu nzuri, alafu vile vile ina wachezaji ambapo wanaweza kuimaliza mechi ni individual, na ndio maana ni wachezaji wangu ni mwataarifu hilo, kwa hivyo tusifanye ni makosa sehemu yetu ya ulinzi. Na ukiangalia kweli, na sio mechi tatu hadi ni mechi nne Simba anashinda goli 3 toka ile ni mechi ni ya kimataifa. Wamekuja mechi hapa na Ruvu Shooting, walicheza mechi na Namungo, ni wamejipatia goli 3 zote, lakini sasa sisi tumejipanga ili kuwadhibiti ili yani leo ni wasifikie kwenye goli zile 3, alafu na sisi wenyewe tumejipanga ili yani tukalitia goli japo moja au mbili. Sasa sisi kiujumla tumejipanga kuondoka na point 3, lakini ni kwa heshima kubwa zaidi, yani kuwaheshimu Simba.
Asante.
Asante kocha, nikutakie maandalizi mema ya mwisho mwisho kuelekea mchezo huu.
Shukrani bana, na wewe kazi njema.
Asante, kazi kwa njema ni kitu cha kawaida kabisa kwa sisi. Hashim Ibwe, hayo ndio ambayo makocha wote wawili wameweza kujiandaa kuelekea katika mtanange.